Here to say appreciate, to say thank you. First to God, Mungu ametuwezesha kufika hapa leo. Pili, tunasema asante kwa walimu. When we are asleep other assignment, walimu wako hapa hawalali, make sure that watoto wetu wamesoma na wamepata confidence ya kutoka hawa. So asanteni walimu. Mheshimiwa, asante ofisi yako because of the infrastructure that we have gotten. We've seen the classrooms and other infrastructure Asanteni sana. Na tunasema usaidie zaidi. Kanisa, asanteni sana kusimama na sisi kutuombea. Unajua bila maombi hatuwezi fika hapa. So maombi kwanza. So, asanteni wazazi kwa sababu mmetuchungia hii community ili shule isimame vile imesimama. Ni nyinyi. Bila nyinyi discipline ya watoto na pia payment ya school fees ili walimu wapate ile confidence. Asanteni sana. Kongoi ako kongoi ako kongoi zaidi. Shughuli ni wanamwao. Hao wanafunzi walikuwa wanaitwa nani?
The Titan.
The Titans. Asanteni sana because you've made us proud today so that we can come and celebrate, and also you are giving those behind you hope of having good performance in future. So watu wote wa Chemase, asanteni. Chemase Chemelil, si tunataka nilikuwa hapa mheshimiwa, wakati tulikuwa tuna zero students going to university, tukarepeat tena zero, tukarepeat zero, tukaanza one to university, tukaenda two, tukaenda five, tukaenda 14. Sasa tuko ngapi?
24.
Na umesikia next year tuko na ngapi? Alafu tutaenda mahali St. John's wako where wamepeleka 100%. Na mheshimiwa amesema huyo principal wa St. John's alikuwa classmate wake, so tutakaribia ile tujue ni nini hiyo, ili tupele hata sisi pia tupeleke wote university. I think the principal alikuwa amesema zile challenges tuko nazo. I just summarize them because of time. We need three classrooms urgently kwa sababu ya hawa watoto. This school is growing very fast na tutataka we want to accommodate all these children. I'm reliably told that they come from around, so it has impact on the local community. The other one is the teachers, tusaidie. Umesikia kuna wengine wako hapa, tutafanya ile kitu president alifanya so that we can have them doing chess. We need, niliona ulikuwa umeandika mahali, we need the twin lab. We need the twin lab so that we can have all the subjects, science subjects attended to. We also need urgently the dining hall. Hawa watoto wanakula nje, wajua sometimes ikinyesha wananyeshewa. So tusaidie hapo urgently. Pia we have the CBC that has come. We have several courses kama computer and the rest. We need computers urgently. Tumepata zingine na bado tunahitaji zingine. There is the favorite subject of the bus. Mheshimiwa, hiyo basi nimeona kila mtu ana, unajua hiyo ni bendera yetu, hata kama ukienda mahali ni bendera ya Chemase. Na mheshimiwa, if you allow me, mheshimiwa, if you allow me and if it is possible, mimi naweza tafuta marafiki, tutafute 2 million iwe seed ya hiyo basi, kama it's possible. Tuweke 2 million hapo, hiyo 2 million kama inawezana ijae basi, tupate basi at least this year, please. Those are the challenges basically around this place. We also have challenges around our environment, the school environment. Umesikia tuko na watoto ambao Wanaenda wana cross hii river. We urgently need a standard bridge ili wakuwe safe, wafanye preps hapa waende nyumbani so that they can pass like others. So hiyo bridge tunahitaji. Apart from that bridge, mheshimiwa, kuna hii barabara hii ilikuwa imewekwa iwekwe lami. Shikilia hiyo mwalimu, shikilia hiyo barabara. Tunataka kuwa kama wengine. Hii barabara kwa sababu ilikuwa imewekewa pesa, please, na ianzie hapa, kwa sababu nasikia wengine wanasema ianzie Riwayala, ianze hapa ikienda huko. Apart from that, mheshimiwa, sijasikia watu wakisema. Unajua jana nimepata huyu mwalimu wa Kisombe, yeye na family amebeba watu karibu tano kwa pikipiki, alishindwa ku cross bridge kwa sababu maji ilikuwa inapita juu. All the bridges in Chemase, all yote mpaka huko Chemcheko Kimani haziko sawa. I think that is something that we seriously need to discuss. Hizi bridges zote zetu zote, ukienda hapo Potopoto ikinyesha watu hawezi cross, ukienda si wapi huku. So hiyo that should be the new topic that we need to kuongeza. The other issue is that tutakuwa na prayers day. Tunaomba we invite wageni wengine vile Sophia alikuwa anasema so that we can have that bigger networking. The other issue is kuangazia walimu. Mwalimu, mheshimiwa, hapa Chemase I noted that watoto wengi wamesomea walimu and they are frustrated at home. Tunaomba kama hizo positions ikitoka utukumbuke because we have so many in Chemase. Ukienda kila boma unapata mwalimu amehitimu lakini hajapata employment. Juzi hizo chances zilitoka zikakuja lakini hazikutosha. So next time hii basi after kusoma go teachers, that is our motivation right now. Kama wanaweza tunaonyesha kama hii hakuna kitu wanatushindia. St. John's ko kerkei kama mwenyewe kerkei ako ndo mbaret pengine milionit ko kimi kikilgei sikerkei sikeit level noto ne lagok nguno nda lagok choto chok tugul kele bendi university si utafurahi ako kakimwa kele lagochu kobunu area ini tugul ko ndakosir lagok tugul amu kakilechech kora in vision nebo mheshimiwa ko konyor kot age tugul komiten ne lakwa newendi university ko kikilgei sikeyai lagochok tugul koba university ko ngoba university kekiboiboen. Then ile mwalimu, mheshimiwa, tuko na Chemase, tunafurahia ile kitu tulifanya, tusaidie hiyo shule improve. Kuna zingine pia Chemucha, wapi wapi, hizi zote I could see Kibongwa na Kamunyu improve. So tusaidie hizi shule za hii area zikuwe kama zile huko, so that watoto wetu pia wa improve. So I think basically that is what we have. At this point, I would like to invite the director, who will introduce his colleagues, and then hand over to Mheshimiwa, who will introduce the other politicians.